We pete unaleta mvurugano, we pete unaondoa maelewano. Umemvamia Husna, cha kusikitisha umemzalilisha. We pete unaleta mvurugano, we pete unaondoa maelewano.
Mbona kama kuna kitu kinakuja? Ile hali sio ya kawaida kabisa.
Sasa tunafanyaje mkuu?
Pita kila sehemu, waambie wanachama kesho kuna dharura. Hiyo kesho kuna kikao. Mama Husna amtoe mtoto wake, la sivyo tutampoteza.
Sawa, mimi ngoja niondoke.
Kaka, mbona hii hali imejirudia tena?
Hii hali sio nzuri.
Mbona hiki kitu kimejirudia tena?
Hapa kutakuwa kuna kitu. Ngoja tuone kitatokea nini. Tuendelee na kazi. Tuendelee na kazi.
Wewe Husna. Husna. Huyu mtoto. Ba Husna. We Ba Husna.
Naam, naam.
Njoo kuna tatizo.
We pete unaleta mvurugano, we pete unaondoa maelewano, we pete unaleta mvurugano, we pete unaondoa maelewano. Umemvamia Husna, cha kusikitisha umemzalilisha. Uwe pete unayoyafanya yanasikitisha.
Husna,
Baba,
kuna nini? Mbona damu zinakutoka? Halafu isitoshe ulikuwa umezimia. Tatizo nini mwanangu?
mimi sielewi chochote. Na mara ya mwisho nakumbuka nililala tu.
Mama Husna, hebu naomba umsafishe, halafu uje hapo nje tuongee mara moja. Sawa?
Wewe, jana nilienda kwa Wausi na kilichotokea ni hiki. Inatakiwa hii pete nichukue nipeleke kwa mkuu. Sasa itakuweje?
We Husna, humu ndani ulilala na mwanaume?
Hapana mama, usichana wangu sina tena, na sijui ni nani kanifanyia hivi.
Hapana nini Husna? Si useme ukweli. Unashindwa kuniambia mama yako. Mimi mwanamke mwenzio unanificha. Haya, nimeshindwa kukaba mbele ya baba yako. Nikahofia labda huwezi kuniambia sababu baba yako yuko mbele yako. Haya, naomba uniambie ukweli.
Kweli tena mama, hamna mwanaume, niamini.
Husna, nakuamini, lakini uaminifu wangu usije ukauvunja. Uaminifu wangu usije ukanifanya nikajitwisha msalaba mzito ambao siwezi kuutua. Umeelewa? Sasa fanya hivi. Babako akikuuliza, mwambie kuwa nilikuwa naumwa jipu. Sitaki kelele na mzee Mseka, namjua. Sitaki amani yangu ifurukike. Husna, acha nilifumbie macho lipite kama mama, kama mwanamke. Nakuamini. Acha niende.
Sawa mama.
We pete unaondoa maelewano, umemvamia Husna, cha kusikitisha umemzalilisha. Uwe
Pete unayoyafanya.
Mama Husna,
Abe.
kuna tatizo gani huko?
Leo ni kikao usiku. Mkuu amesema natakiwa Husna leo aliwe nyama. Lakini siku za kumtoa bado. Sasa mamaka atakubali kweli? Mkuu amesema ikipita leo itakuwa ngumu kumfanya nyama Husna, na mamake akikataa, amesema ataenda yeye mkuu. Asante kwa ubuyu ndugu wangu. Sasa baadaye mimi nina kazi hapa. Sawa, jiandae kwa nyama ya Husna leo.
Basi naomba leo nilale kwako.
Kulala kwangu? Hapana. Mimi ni bikira. Unataka kuniharibia usichana wangu? Subiri unioe, ndo tulivyoelewana.
Nilisahau mpenzi wangu. Basi kesho uwahi shule. Naomba unikisi.
Mwah.
Nachohitaji kutoka kwako sasa, unaambie ukimaliza shule utakuwa mke wangu.
Mimi ni mke wako tayari baba. Subiri tu nimalize masomo yangu, kisha tuishi wote. Sawa kipenzi?
Basi ni furaha kubwa sana kwangu.
Nitamwambia nini Abdul? Nitamwambia nini mimi? Nilimwambia mimi ni bikira. Ona sasa usichana wangu sina tena. Hivi nani kanifanyia unyama huu?
Century Go. We pete we, unaleta mvurugano. We pete we, unaondoa maelewano. Umemvamia Husna, cha kusikitisha umemzali.
E Mungu wangu, kwa nini umenipa mzigo?
Yafanya yanasikitisha. Unavamia ya watu na yachanganya, penye amani unaingia una broke pete away, unatufanya tunakosa amani pete away.
Sasa mbona mjaniambia mapema? Vipi, kuna uhitajika aende kwa daktari?
Hapana. Nimeshamsafisha, alafu nitamwekea ile dawa ya asili na imani atakuwa sawa.
Ah. Basi sawa. Wacha mimi niende shamba nikaangalie maendeleo ya mazao huko.
Haya mume wangu.
Sawa.
Safari njema eti.
Haina shida, lakini kuwa makini naye basi.
Haina shida.
Unavamia ya watu na yachanganya, penye amani unaingia una broke pete way, unatufanya tunakosa amani pete way. Pete we, unaleta mvurugano. We pete we, unaondoa maelewano, unatufanya tunakosa amani pete we.
Century Go.
We pete we, unaleta mvurugano. We pete we, unaondoa maelewano. Umemvamia Husna, cha kusikitisha, umemzalilisha. Uwe pete, unayoyafanya yanasikitisha. Unavamia ya watu na yachanganya, penye amani unaingia una broke pete way, unatufanya tunakosa amani pete we. Pete we, unaleta mvurugano. We pete we, unaondoa maelewano, unatufanya tunakosa amani pete we.
Leo nawasamehe, lakini siku nyingine sitowasamehe.
Kila kijiji kina wakuu wake.
Sawa, nimekufananisha.
Kama vile namkumbuka Monica.
Mjomba wangu akija, nani atamuonyesha uliponizika?
Lakini mama atakubali? Na vipi kuhusu Umi?
Mke wangu kwa sasa hayupo.
Unamwona huyu binti? Ana kiburi sana, yaani ana kiburi.
Mjomba wangu yupo hai. Naomba mtu yeyote yule, mtu yeyote yule asijue kitu kuhusiana na hili jambo.
Nitajaribu kwa uwezo wangu mpaka nijue alipo mama yangu.
Kama hakupendi na ameamua kuoa, inatakiwa uvumilie tu.
Mi siwezi Tatu.
Ni muda sasa. Nadhani imepita miaka 3.
Bora ukaniambia ukweli, wewe haunipendi.
Nimesema amka!
Kwani hapa si kwangu? Wewe ni mwanangu na wewe ni binti yangu Amina. Na wewe ni binti yangu Amina.
Mimi ni mwanao, mimi Amina.
Na huyu ni binti yangu Amina.
Ndio, mimi mwanao, mimi Amina.
Basi njoo mwanangu.
Sawa mama.
Nina njaa sana. Naomba ukanipikie chakula ninachokipenda.
Sawa mama, nakupikia.
Mdogo wangu, kwa nini hili jambo umelipokea kwa haraka sana?